Leo tuko na dada Eva Kaaya ambaye yeye ni mwandishi wa vitabu na ameandika kitabu kinaitwa Rais Magufuli wa Kusudi la Mungu. Tutafahamu mengi kwa nini mpaka ikafikia kuliita jina Rais Magufuli Kusudi la Mungu, lakini pia tutafahamu ilikuwaje idea kuandika kitabu na kwa nini aandike kitabu kinachomhusu Rais Magufuli, na yaliyomo ndani pia tutaweza kuyapitia baadhi yake, nikiamini kwamba kama utakuwa umevutiwa basi unaweza ukatafuta nakala ya kitabu hichi. Labda karibu sana dada Eva ndani ya studio za Ayo TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Labda ungetuambia ilikuwaje mpaka likaja wazo la kuandika kitabu la Rais Magufuli wa Kusudi la Mungu?
Kilichonisababisha kuweza kuandika kitabu hiki kwanza ni masuala mbalimbali ambayo yalikuwa katika jamii ambayo yalikuwa yakitendeka au yakiendelea katika jamii. Nikimaanisha kwamba masuala ya nidhamu katika jamii au kutii mamlaka. Sasa yale masuala ambayo yalikuwa katika jamii kipindi hicho ndio yakanisababisha kuanza kuandika kitabu hiki cha Rais Magufuli wa Kusudi la Mungu. Kwa maana ya kwamba ili niweze kubadilisha mtazamo wa wanajamii kwa masuala ya mamlaka, kwa masuala ya kisiasa na hata kiuchumi.
Ndio maana ukaandika Rais Magufuli wa Kusudi la Mungu.
Ndiyo kabisa.
Na labda ni idea ilikuwa ni ya kwako wewe au kuna mtu alikuambia uandike kitabu kama hicho?
Idea ni ya kwangu kabisa, na idea ilinijia baada ya masuala yaliyo katika jamii yakiwa yakiendelea katika nyanja za kisiasa, katika mambo ya kiuchumi. Kama utakumbuka kuna kipindi kile ilikuwa ni mwaka 2017, 16 mwishoni, watu wakaanza kusema hali ngumu, hali ngumu, maisha magumu, vitu kama hivyo. Sasa nikaona mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu akaniletea kabisa kwamba hawa watu wanaolia hali ngumu, maisha magumu, waache kuilaumu serikali au waache kunung'unikia viongozi katika serikali. Wao watengeneze mambo yao na Mungu ili hali yao ziweze kuwa nzuri, manake Mungu ndio muweza wa kila jambo katika nchi yetu.
Na tunasema Rais Magufuli Kusudi la Mungu. Ni Rais Magufuli peke yake ndo kusudi la Mungu au hata marais labda ambao waishapitaga au hata ambao watakuja?
Ya, ndugu mtangazaji, mimi nimesemea ni Rais Magufuli kwa sababu ndio wakati ambao nimepata wazo hili katika awamu hii ya 5. Lakini rais yoyote katika nchi au mfalme yoyote katika nchi yoyote ile ni anakuwa amewekwa na Mungu, ni wa kusudi la Mungu. Haijalishi kwamba atatenda mapenzi ya Mungu au hatatenda mapenzi ya Mungu, lakini rais yoyote au mfalme katika nchi yoyote ile ni wa kusudi la Mungu katika nchi.
Kuna mahali nimeona unasema Rais Magufuli ni mume. Kwa nini labda umetumia hiyo kauli Rais Magufuli ni mume? Kivipi?
Nilitumia kauli kwa maana kwamba rais ni mtu mkubwa katika nchi, ni mtu mwenye mamlaka kuu sana katika nchi. Kwa maana katika maandiko matakatifu tunaona kwamba tunaonyesha kwamba Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa, kwa maana ya kwamba ana mamlaka makubwa kwa watu katika kanisa. Sasa nikaleta reference ya kwamba katika masuala ya nidhamu au kutii mamlaka ya rais wa nchi, inatakiwa watu ambao ni watu ambao wameolewa au ni wanawake au ni wake za waume waweze pia kuitii mamlaka ya Mheshimiwa Rais kama vile ambavyo wanaweza kutii waume zao majumbani mwao, ili kuwa kielelezo kwa watoto wao nao pia kuweza kutii mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Yani kwa maana kwamba vile mke anavyomtii mume katika familia yake, vivyo hivyo mke amtii rais wa nchi. Itakuwa ni somo zuri kwa watoto wale kutii mamlaka. Na ile kelele kelele nyingi unasikia watu wengine mara wanamtukana rais, mara wanamkashifu rais, hao vijana ambao ndio wanafanya mambo hayo, kukashifu serikali, kumkashifu rais, kumtukana rais, hawatakuwepo kwa sababu tayari mama zao wamekuwa ni mfano mzuri wa kutii waume zao majumbani, vivyo mama zao wamekuwa ni mfano mzuri wa kutii rais au viongozi wakubwa katika nchi ya Tanzania.
Na labda tukiangalia hii wengi labda wanao nasema wanampinga au wanamsema vibaya rais, utakuta labda ni watu labda wa upinzani. Kwenye kitabu hiki labda ni wapi umeweza kuwaongelea vyama vya upinzani? Kuna sehemu moja kuongelea?
Ndiyo ndugu mtangazaji, nimeweza kuongelea masuala mbalimbali kwa maana pia kubadilisha mtazamo wa jamii kwa masuala ya kisiasa, na utakuta ndani ya kitabu hichi kuna masuala yanayohusu vyama vya upinzani na uvumilivu wa kisiasa, kwa maana kwamba Tuna vyama vingi vya siasa katika nchi yetu ya Tanzania na mfumo wa vyama vingi upo, lakini baada ya uchaguzi ukishamalizika, tutakuwa tutambue kabisa ya kwamba yule ambaye ametangazwa ndio mshindi, ndio rais. Sisi wengine wote ambao kama ni vyama vya upinzani au ni vyama vyote vile, tutakuwa turudi sasa tuweze kuendelea katika, tumuunge mkono huyu kufanya naye maendeleo katika nchi yetu ili kupunguza zile political conflicts zisizopo katika jamii yetu. Lakini kinyume chake, tunapokuwa sasa baada ya uchaguzi tunarudi nyuma, tunaendelea bado na siasa zetu zile za kama vile tunashindana kwenye mambo ya uchaguzi tena, hiyo haifai. Kwa katika kitabu hiko utakuwa sasa nimeelezea kwamba vyama vya upinzani na uvumilivu wa kisiasa, kwamba sisi ni wanasiasa, ni Watanzania wote, ni ndugu, kwa hiyo tuvumiliane kisiasa. Anapokuwa tayari rais katika nchi ameshachaguliwa, ni wajibu wetu sisi kujiunga naye, haijalishi vyama gani au itikadi zetu, lakini tujiunge kwa ajili ya maendeleo katika nchi yetu pasipo kujali itikadi za siasa zetu.
Katika hichi kitabu kuna mambo mbalimbali, kuna uumbaji wa Mungu, Rais Magufuli ni kusudi la Mungu, kuna mamlaka za kiroho, kuna anayechagua Mungu. Lakini katika masuala haya ya rais, kumtii Rais Magufuli ni lazima. Kwa nini inakuja kuwa ni lazima umtii?
Ndio, kumtii Mheshimiwa Rais wa nchi ni lazima. Na hiyo si mimi nimesema, imeandikwa katika maandiko matakatifu katika Biblia kwa wale wa Kristo, na ninaamini kwa wenzetu Waislamu kwenye msahafu au kwenye Qurani pia maandiko hayo ni hayo hayo, ni maandiko moja. Kwamba imeandikwa katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Utakuta pale imeandikwa kwamba kutii mamlaka ni lazima, na yeyote anayeenda kinyume na mamlaka au kuasi mamlaka anashindana na Mungu. Kwa hiyo Watanzania tujue kabisa kwamba baadhi yetu tunaposhindana mamlaka ya Mheshimiwa Rais wa nchi, tunashindana na Mungu na wala sio rais. Kwa maana rais amewekwa na Mungu, kwa maana ni kiongozi mkuu katika nchi yetu, yatupasa kumtii, hakuna jinsi nyingine. Tena katika maandiko matakatifu imeenda mbali sana kwamba kutii na kunyenyekea. Kwa hiyo tuwanyenyekee wanaotuongoza na kututawala, kwa maana hao mwisho wa kazi yao hiyo watatoa mahesabu kwa Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya kila jambo, ndiye mwanzo wa kila jambo na ndiye mwisho wa kila jambo. Kwa hiyo ni lazima Tanzania kumtii Rais Magufuli. Sio maneno yangu mimi mwandishi Eva, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika Biblia au katika maandiko matakatifu yoyote yale.
Naam. Eva, wewe ni diwani.
Ndio.
Naam, diwani wa viti maalum.
Ndio.
Na ni chama cha Mapinduzi.
Hapana, mimi ni diwani wa viti maalum kwa chama cha upinzani Chadema, halmashauri ya Meru.
Naam, diwani kupitia chama cha Chadema Meru.
Ndio.
Na labda wakati unaandika kitabu hiki hakuna mitazamo hasi ambayo ilikuja kutoka kwenye chama chako?
Hapana, hilo kuliongelea itakuwa ni haraka sana kwa sababu ndo kwanza naanza kuongelea kuhusu kitabu hiki, nimesha kifikisha pale nilipokifikisha, lakini sasa nadhani hiyo bado haijitokeza. Na hata kama haijitokeza, mimi sikuja kwa ajili ya kusemea mambo ya vyama, nimekuja kwa ajili ya kubadilisha mtazamo katika jamii. Watu wanamchukulia Mheshimiwa Rais wa nchi nje ya katiba, nje ya sheria za nchi, lakini kimungu rais ni nani au kibibilia rais ni nani? Rais ni zaidi ya rais wa nini katika katiba yetu ya Tanzania. Rais ni zaidi ya hivyo. Rais ni mtu mkubwa, rais ni mtawala, rais ni mtumishi wa Mungu, rais ni mkuu sana katika nchi, na mamlaka hayo yote Mheshimiwa Rais anapewa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana mimi sikuja kwa ajili ya mambo ya chama ya vyama, hapana. Mimi nimekuja kubadilisha mtazamo wa jamii ili at least wanasiasa tuwe sawa wote. Hizi vurugu vurugu za katika nchi za kuhusu siasa, hapana, tuziweke pembeni. Maana yake imeandikwa, tutaijua kweli nayo kweli itatuweka huru kweli kweli.
Watu wengi ambao watasoma kitabu hapa nyuma kuhusiana na mwandishi wakiona swala la diwani, tena umesema diwani wa Chadema, wengi wangetaka kujua upande wa chama. Najua hichi kitabu ndio tunaanza kukiongelea leo, lakini lazima kuna watu ndani ya chama washakiona, labda wanaongeleaje haya maandiko yako.
Mimi nadhani bado sijapata nani zao, comments zao, wala sijazikusanya bado.
Na ikitokea comment zao zikiwa hasi kuhusiana na swala la wewe kuandika kitabu, labda hawatokubaliana nalo, wewe utafanya nini?
Sasa wao comment zao zikiwa ni negative, mimi naangalia Mungu, yeye ni positive. Naangalia aliye mkuu kuliko wote ni Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kuhangaika na negativity za comments za watu ambao ni wanadamu kama mimi ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Mimi na focus katika truth ya Mungu alioniambia kwamba nifanye. Unaona, kwa hiyo mimi hiyo haitanijalisha, kwa maana mimi ni mwanadamu, mimi ni mwananchi, na mimi nikiwa ni mwananchi nje ya siasa, nje ya kila kitu, mimi katika nchi yangu ninaye Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais haijalishi ni Wa chama gani, haijalishi ametoka kwenye chama gani, lakini baada ya kuwa yeye ndio mheshimiwa rais, Biblia inasema kwamba submit to the authority. Haijalishi ni wa chama gani au ni wa cha nini, lazima tumtii mheshimiwa rais na lazima tuungane katika kuleta maendeleo katika nchi pasipo kujali vyama vyetu.
Naam, Eva, nje ya kitabu hiki labda una kitabu kingine ambacho umeshakiandika?
Hapana, ndio nikishamaliza hiki sasa vingine vitafuata nyuma.
Na labda tutegemee labda kutoka kuja kwa vitabu vya aina hii au vitakuwa vinakuja vitabu vya aina tofauti vyenye mada tofauti tofauti?
Vitakuja vitabu ambavyo vinahusu Watanzania na jamii ya Kitanzania kwa ujumla na hata baadaye nje ya Tanzania, labda East Africa, lakini nitakuwa nikielezea ni masuala ambayo Mungu anataka tuishije katika nchi aliyotupa au katika dunia aliyotupa ili tuweze kufanikiwa hata nje ya kuwa na vurugu vurugu za mambo ya kisiasa. Maanake kwa mfano mtu anasema labda serikali haijatuletea labda fedha au hali ni ngumu kwa sababu serikali labda imefeli. Hapana, unatakiwa ujue kwanza wewe ni mwanadamu, umeumbwa na nani? Ukuumbwa na serikali wewe mwanadamu, umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama hali ni ngumu, mambo yako yanaenda vibaya, usianze kufocus kuwanyoshea vidole serikali ambao ni watu kama wewe, au kunyoshea vidole mamlaka ambao ni watu kama wewe. Rudi kwanza, piga magoti mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, mbona hali yangu imekuwa mbaya? Nami uliniumba ukaniambia niende duniani nikaweze kutawala na kuongezeka na kusitawi, mbona sasa nazidi kusinyaa? Kwa hiyo nataka nibadilishe mtazamo wa jamii kwamba yani waache kunyoshea vidole, yani mtu unabaki unakuwa umefeli katika maisha yako wewe kwa kumwasi Mungu, unabaki ukitafuta mchawi ni nani? Hapana, rudi kwa Mwenyezi Mungu, katubu, maisha yako yatakuwa mema.
Naam. Labda Eva, kuna mtu atatamani sana kupata kitabu, unaweza ukatuambia labda mawasiliano, labda na jinsi ya kukupata.
Mawasiliano yangu mimi nita Instagram kuna page ya Magufuli Kusudi la Mungu @EvaJulius, lakini pia ni namba yangu ya simu nayotumia kwa sana kwa sasa hivi ni mtandao wa Vodacom ni 0757322111 Eva Kaaya, na nitapenda kupata maoni mbalimbali ya Watanzania kwa ajili ya kuboresha zaidi kitabu hiki.
Asante sana Eva.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.